Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tarimba Gulam Abbas, mbunge wa jimbo la Kinondoni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mikopo ya asilimia 10 inatolewa kwa mujibu wa sheria ya fedha za serikali za mtaa sura ya 290 kifungu cha 37A ya mwaka 2018 na kanuni za usimamizi na utoaji wa mikopo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu za mwaka 2019 na kanuni za marekebisho za mwaka 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa sheria hii, mikopo ya asilimia 10 inatolewa kwa ajili ya kuwezesha makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kupata mikopo isiyo na riba kwa kuzingatia kwamba makundi haya hayawezi kupata mikopo katika taasisi zingine za kifedha kwa sababu ya kukosa dhamana na uwezo mdogo wa kumudu riba, ili waweze kushiriki katika shughuli za kiuchumi na kuongezea kipato. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kusimamia utoaji wa mikopo hii kwa mujibu wa sheria na kanuni. Aidha, makundi mengine ambayo sio walengwa wa mikopo hii wanashauriwa kupata mikopo kupitia taasisi zingine za kifedha zinazohusika na utoaji wa mikopo.
Mheshimiwa Mafuwe.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Abbas Tarimba naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa serikali iko kwenye maboresho ya utoaji wa asilimia hizi 10, serikali haioni ni wakati sahihi wa kufanya marekebisho ya sheria pia ili kuongeza kundi la wanaume kwenye utoaji wa mikopo? Lakini swali la pili, kwa kuzingatia mila, desturi na utamaduni wetu, jamii nyingi ya Tanzania mwanaume ni kiongozi wa familia. Hauoni kwa kumuondoa mwanaume kwenye utoaji wa mkopo ni kumfanya kumdumisha mwanaume, lakini ni ubaguzi unaoondoa umoja wetu?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Tarimba ambayo yameulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Mafuwe. La kwanza juu ya maboresho haya. Kwa sasa kama ambavyo amesema mwenyewe Mheshimiwa mbunge, serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI ipo katika mapitio ya sera hii na sheria hii kwa ajili ya kuona ni namna gani inaweza kuboreshwa kuendana na wakati wa sasa. Na tayari kuna timu ambayo wajumbe wake Mheshimiwa Naibu Spika wameshateuliwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Kairuki, na imeshaanza kazi yake, na pale itapomaliza kazi yake basi tutaleta kwenye bunge hili kupitia kamati ya kudumu ya bunge ya TAMISEMI, na baada ya hapo kuileta ndani ya bunge hili kwa ajili ya kuweza kufanya marekebisho ya sheria hiyo. Nikienda kwenye swali lake la pili la kuona wanaume ni namna gani wanaingizwa kwenye unufaikaji wa mikopo hii. Mheshimiwa Naibu Spika, tayari timu hii itaangalia pia uwezekano wa hili, lakini katika makundi haya wanaume wapo kwenye makundi ya vijana, wanaume wapo katika makundi ya walemavu, lakini tutachukua ushauri wa Mheshimiwa Mafuwe na kuona ni namna gani nao tunaweza tukaangalia wanaingizwaje katika kupata au kunufaika na mikopo hii.